Mbali na hayo, waendeshaji pikipiki katika eneo la Juja wameshtumu wauzaji wa pikipiki kwa kuhusika katika uwizi wa pikipiki katika eneo hilo. Waendeshaji pikipiki hao wanasema katika kipindi cha miezi 3 wamepoteza zaidi ya pikipiki 30 kupitia wizi katika eneo hilo, wakisema huenda pikipiki zilizoibiwa zinauzwa kama vipuri.
Haijajulikana hata sasa penye iko. Pikipiki ni mingi sana hapo kwa matangi zimepotea more than 30. Na zote hakuna tujaipewa ripoti, tumeambiwa ati imepatikana ama haijapatikana, hatupeangi ripoti. Sasa tuko na shida sana, tunaomba serikali iingilie kati itusaidie sana juu sasa sisi tunaumia. Mtu amechukua pikipiki ya loan amelipa 250 inarudi inaenda, wakati amemaliza tu kulipa hivi inaenda.
Kulipa for a period of kitu 10 months, ama wakimaliza watu wa kampani yenye wamechukua wanakuja kulingana tukishuku watu wa kampani ya Nduthi wanakuja wanachukua, wanakuja wanaiba juu ya ziko na truck, wanajua maduthi ziko, wanachukua. After kufuatilia kama yangu ilienda juzi, after kufuatilia kama mimi nilifuatilia juzi, siku yote tumeshinda kufuatilia, sijapata response. Nikipiga simu naambiwa wanafuatilia, lakini watatupea feedback. Hatujapata hadi saa hii, hatujapata, hawaja communicate anything. Tunasema hata serikali at least waingilia tu waone venye watatusaidia.
Vile ilikuwa imeibiwa, mimi niliwapigia simu nikawaongelesha, wakaniambia niliripoti 5 kwao imeibiwa. Lakini sasa saa 3 ya usiku ndio walinipigia simu kuniambia pikipiki yangu truck inaonesha iko na manga. Hiyo masaa yote hiyo time period yenye hiyo kutoka 5 hadi saa 3 wangekuwa wameshaniambia mapema mahali pikipiki iko ama mahali wanaionea, mimi ningetafuta jeshi yangu na ninaweza enda nao mahali iko.